Hivi wewe unalala mpaka saa 7 za mchana, hapa ni kwako?
Lakini mama, nimechoka.
Umechoka? Kwa kazi gani uliofanya? Mtoto mvivu kama nini wewe?
Mimi sio mvivu mama, mbona nilivyokuwa chuo nilikuwa na kesha na asubuhi nawahi kuamka. Sasa nimekuja nyumbani tena unataka niteseke kama nilivyokuwa nateseka chuo.
Wewe na hiyo midevu yote bado unajiona mtoto mdogo?
Lakini mama, wahenga wenyewe walishasema mtoto kwa mama hakui. Sasa mbona kama unanionea wivu?
Aha, kumbe nakuonea wivu unavyolala muda wote kama mjamzito eh? Sasa kwa taarifa yako, nyumbani kwangu sitaki mtu mvivu na wala sitaki mtu asiyependa kufanya kazi. Tafuta nyumba yako huko, wewe unalala mpaka saa 7, wala hakuna atakayekusumbua.
Lakini mama, siku hizi ajira zimekuwa ngumu sana. Hata nikiamka mapema nitafanya kazi gani?
Unanishangaza sana mwanangu. Huna kipaji cha mziki, tuseme kwamba unalala mchana ili usiku uende kurekodi studio. Na wala huna connection, tuseme mjomba wako atakutafutia kazi huko serikalini. Halafu umejilaza tu ndani kama kuku wa kizungu. Unataka kazi kufuata hapo kitandani?
Mama, usione nalala ukadhani kwamba sina kipaji. Nina vipaji vingi vilivyojificha.
Una vipaji vingi? Mfano kipi? Mbona mimi sijui?
Mimi mwenyewe sivijui, si nimesha kuambia vimejificha, labda nianze kuvitafuta.
Mwone na midevu yake. Ulifikiri ukimaliza chuo ndio tiketi ya kula na kulala bure kwangu? Usipotafuta kazi hapa kwangu nitakufukuza. Silei ujinga mimi.
Lakini mama, unanionea tu.
Kimya! Sitaki kusikia sauti ya mtu mvivu asiyependa kufanya kazi. Kwanza kaniletee maji.
Ya kunywa?
Hapana, leta unibatize.
Mama, nimechoka na hayo masimango yako. Mimi bora ninywe sumu nife tu.
Cha usiku.
Abe mama.
Punguza maji ya ugali, leo mmoja hayupo.
Sawa mama.
Halo? Halo kaka, uko wapi? Nipo home. Nakuja hapo sasa hivi, yani nimevurugwa kinoma. Nadhani unaelewa jinsi gani vitu vimepanda bei. Hivyo hakikisha unakula kabisa kwenu kabla hujaja kunitembelea. Mwanangu, siwezi kula nyumbani. Kwa nini? Nimeshaharibu huku. Kwani umefanya nini? Nimemtishia mama na kunywa sumu. Cha ajabu nimemsikia akimwambia dada punguza maji ya ugali, mmoja hayupo. Kwa hiyo ndio nilikuwa nakuja kwako angalau nipate chochote mshikaji wangu, nina njaa kinoma. Nikushauri kitu ndugu yangu? Niambie damu yangu. We kunywa sumu tu ili umwonyeshe mama yako kuwa ulikuwa serious. Nikifa je? Ukifa si tunakufanyia sherehe ya mazishi na sikufichi utakuwa umekufa kishujaa mshikaji wangu. Nikifa kishujaa wewe utafanya nini? Sasa unadhani nitafanya nini kingine zaidi ya kufuta namba yako kwenye simu yangu? Kumbuka safari yetu ni moja, utafikia wapi ukifuta namba zangu? Basi njoo ule, usije ukaninyima chakula siku nikifika huko.